So Mr. Right pia anakuwa anapenda hii yenye tunasema ni bike life, yani bike life, yani anakuwa anapenda kufanya hizi mambo na ma motorcycles. I mean, of course pia amekuwa amefanya investment mambo na hizi ma motorcycle, hizi mapikipiki, yani hizo ma bikes yani, unaona. Alafu anakuwa anapenda tu hiyo life yani, kama vile unapata kama wale kina Meek Mill unapata wanapenda kwa hiyo anapenda kupiga piga mambo na mabike. Sasa pia anapenda hii story ya bike life yani, unaona, which is good because ni kama hobby kwake still. This is the biography of Mr. Right ambaye he is also known as the Durag Master. Na unapata sasa origin ya huyu msee ali originate from the Buruklyn Boyz because he's part of the Buruklyn Boyz. Unapata like hii ni group fulani yenye wao wanakuwa wanaimba manyimbo za rap alafu pia na drill music unapata sasa because wanatoka kule Buruburu, sasa ndio maana wakajiita Buruklyn Boyz, Buruklyn ambao sasa ni Buruburu Nairobi Kenya, unaona. Alafu pia ni hiyo group kuna venye imekuwa ikirise mazee, imekuwa ikirise mazee, na hiyo venye wamekuwa wameimba tu ile I know, unajua ilikuwa ni unique because walikuwa wanaimba hizi ma drill lakini walikuwa wanaifanya in Kenya, so ilikuwa ni kama street rap ama ni Kenyan drill, but unapata venye ilikuwa inakaa very unique because nobody was doing it and alafu venye walivyokuwa wanaifanya so ikakuwa very unique, unaona. So alikuwa ni huyu Mr. Right alafu pia na AJ ambao sasa they are often identified as the core personalities in the group, ambao sasa ni hao wawili of course, unaona, ambao sasa ndo ni huyo AJ alafu na Mr. Right. But of course this is the biography of Mr. Right ambao alikuwa anataka tu kufanya biography tu ya Mr. Right, unaona. So kuna venye walikuja waka break out from the early hits zenye walikuwa wanatoa mangoma za mwanzo mwanzo, kuna kama ile nyimbo ilikuwa inaitwa Durag na Slice, unaona, ambayo sasa ilikuja ikawasaidia yani like iliwa establish kupata ile presence ya hiyo underground drill yao yani, unaona, because watu walikuwa hawatambui, but sasa unaona venye walivyotoa hiyo ngoma, kuna venye yani wakakuwa exposed yani. Sasa ndo pia wakaendelea kutoa mangoma zingine kama vile ile nyingine ilikuwa inaitwa Talk Ni Cheap, Piga Lean, Woosh Woosh, ambao sasa pia unapata Talk Ni Cheap ilikuja ikamanage kupata like millions, a million of views yani, ili manage kupata mamilioni yani ma views pale kwa YouTube yani kwa mtandao, alafu na mangoma zingine mingi of course, unaona. Alafu sasa unapata pia Mr. Right, his lyrical content typically yani ina reflect mambo na street struggle, ambition, alafu pia na local culture, kwa sababu pia in an interview mwenyewe alikuja akasema ni like he always rap about the things zenye anakuwa anaona daily pale kwa hood yake ama kwa mtaa. Sasa yani like anajaribu tu ku trying to reflect authenticity, unaona. So yani amekuja akafanya kazi pia na kama vile producer mwenye anaitwa Denko ama ni Dencho, unaona, ambao sasa sana sana wako kwa like he has always, yani he has always been cited from their music creation, unaona. Alafu pia public recognition ama challenges, kuna venye pia huyu Mr. Right alikuja akamention kwa interview, alisema ni mambo na unapata ile mambo pengine na kukuwa underpaid. Kuna time alikuja akakuwa underpaid baada yani kuna kama show ilikuwa imekuwa promoted, alafu wao ndo walikuwa wametumika kama majina zao zilitumika kupromote show fulani yenye ilikuwa ni Night Fest, but sasa hawa walikuwa underpaid, ambao sasa ilikuwa ni kama frustration, unaona, yani hawakulipwa vizuri, alafu pia nini kama majina zao zilikuwa zimetumika kupromote hiyo show, unaona. Alafu pia kuna hiyo mambo na ile hiyo bump, yani ile time wakianza kuimba muziki walikuwa hawajulikani of course. Sasa ile ilikuwa ni kama ilikuwa ni challenge yani, because ile unaimba mangoma wewe ni msanii lakini hakuna mtu mwenye anakutambua, unaona. Sasa ile mwanzo mwanzo ilikuwa ni hivyo yani, unaona, challenges ilikuwa ni kama pengine mambo na pesa na mavitu zengine yani, unaona. Alafu unapata pia Mr. Right pale kwa social media anajiita tu hivyo Mr. Right_58 pale kwa Instagram, ambapo kwa Instagram ako na around 94,000 followers as of latest data, because unapata pengine maybe ukiangalia sasa utapata pengine imefika kitu kama 100K, but sasa mimi nimeangalia iko hapo 94 Instagram yake. Alafu pia YouTube pia presence yao iko very, wako very active pale kwa YouTube, alafu pia na hizo platform zingine, unaona. So wanafanya tu kazi yao pale fresh, alafu pia wanakuwa wanatumia Apple Music ku distribute hizo ma music zao, Apple Music na kadhalika, na hizo ma platform zingine ku distribute their music, unaona. Mr. Right pamoja na AJ.